Yako mabunda matano hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Hili moja limezidi 289,000. Kwa tunakukabidhi milioni 5,289,000 kwa ajili ya kwenda kulipa faini yako. Ombi letu kwako. Sisi kama wanayanga kupitia mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine tuliona adhabu hii tuibebe iwe kama ni adhabu yetu sisi sote wanayanga. Na kundi letu la hamasa ama maifensa wetu wa klabu ya Yanga tuliwasiliana nao na wakaamua kuanzisha mchango harambee maalum ya kumchangia ili kuchangia faini ya kiongozi wetu Ally Kamwe. Niwapongeze sana maifesa wetu chini ya viongozi wao, lakini pia niwapongeze viongozi wa matawi ya Yanga mbalimbali, magrupu ya WhatsApp ambayo kwa michango yao tumeweza kukamilisha fedha hii ya kumchangia Bwana Ally shilingi milioni 5. Niwapongeze sana wote ambao wameguswa na michango hii na tukio hili la Ally Kamwe, na ni moyo wa dhati ambao umeonyeshwa na wanayanga. Maifesa wetu kupitia magrupu yao ama viongozi wao wameweza kukusanya shilingi milioni 4,024,451. Hii ni michango ambayo imekusanywa na hawa mabwana, lakini michango ambayo imechangwa na wanayanga, wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kupitia namba yao ya akaunti ambayo waliitoa. Lakini pia niwapongeze matawi ya Yanga kanda za Dar es Salaam, Temeke, Ilala na Kinondoni, pamoja na magrupu ya WhatsApp wameweza kuchangia shilingi milioni 1,265,000. Katika magrupu ya WhatsApp waliweza kuchangia ni grupu la Team Manji Original, lakini pia na grupu letu la Wakongwe. Kwa kujumlisha michango yote ya maifensa, matawi na magrupu ya WhatsApp tumeweza kuchangia milioni 5,289,451. Narudia tena, tukijumlisha michango yetu yote tumeweza kukusanya milioni 5,289,451. Hii ni heshima kwetu kama mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni umoja ambao umeonyeshwa na wanayanga wote wa Tanzania nzima, kwa sababu hawa maifesa wamechangisha michango yao kupitia mikoa yote ya Tanzania. Kwa mimi kama mratibu wa mkoa niseme nimefurahi kwa kitendo hiki, na tukuombe Bwana Ally, tumeamua tulibebe hili kama wanayanga kwa sababu tunaamini ulichokiongea wewe ndio ulikuwa msimamo wa wanayanga wote. Japo wenye mamlaka wameona kwamba umekosea, na hata pale walipokupa adhabu sisi tukaona kwamba hii adhabu tuibebe sisi iwe ni ya kwetu. Hatukutaka utoe hata senti tano yako mfukoni, kwa sababu tunaamini ulichokifanya ni kwa niaba ya Yanga. Leo Bwana Ally tunakukabidhi milioni 5,289,451. Imezidi 289,455, imezidi. Hii kwetu kwa sababu wanayanga waliitoa hela kwa ajili yako ama kwa ajili ya faini. Kilichozidi sisi tunakwambia nenda, tunaamini kwamba aidha mke wako au mpenzi wako au mtu yoyote wa karibu na wewe aliguswa na adhabu hii na akawa anahangaika kwamba tutafanyaje, mpelekee kama
Za bomu. Awali ya yote tuanze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema mpaka leo hii tumekutana hapa. Lakini tunaamini Mwenyezi Mungu huyu huyu ambaye ametujalia sisi uhai na afya njema kawapa mitihani wanayanga wenzetu. Kuna wengine saa hizi wapo katika kundi ambao walichanga lakini wamepata shida moja au mbili tatu.
Kwa kauli moja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mazuri, zile changamoto zote ni rehema zake yeye. Lakini la pili, niwashukuru sana. Niwashukuru sana na niseme asante kwa wanayanga wote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na mchango ambao leo hii mmekuja kunikabidhi kama sehemu ya kuguswa kwenu na kilichotokea ili niweze nikalipe hii fine, lakini nilipokea pia simu nyingi sana, nilipata message nyingi sana za pole na wanayanga wakinionyesha kwamba tuko pamoja kwenye hili. Na hii ieleweke vizuri, ieleweke vizuri mzee wangu, hata wenye mamlaka ambao watakuwa wanafuatilia kupitia vyombo vya habari, si kwamba Yanga wamekaidi maamuzi yao. Yanga wameheshimu maamuzi ambao wameyatoa, na wanayanga hao hao ambao wameheshimu maamuzi walioyatoa ndio wamechanga kiasi hiki cha faini kiende kikapelekwe. Kwa maana yake tumeheshimu mamlaka kwa tathmini yao na walichokiamua, na wanayanga kwenye heshima hiyo ya mamlaka wakaona hapana, ili lisiwe la msemaji peke yake, liwe wetu wote, tuweze kuhakikisha tunailipa hii faini. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo. Niwashukuru pia kwa wale ambao nilisema walinipigia simu, walinitumia message. Ama hakika nimeona kwa vitendo maana ya timu ya wananchi, na nimeelewa kwa nini kauli mbiu yetu ni daima mbele nyuma mwiko. Huwezi kujua umoja na upendo wa watu kama haujauhitaji. Maana anasema huwezi kujua unapendwa kama haujahitaji kuonyeshwa hayo mapendo yenyewe. Kwa hiyo katika hili mimi nimeona mapenzi makubwa ya wanayanga, na nitalithamini hili katika kipindi changu chote cha kazi na cha nje ya kazi, kwa sababu maisha yetu ya kazi mara nyingine ni mafupi. Unaweza kuondoka hapa mkataba umeisha, unaweza kuondoka hapa kwa kuumwa, unaweza kuondoka kwa shida yote. Kwa hiyo hata nikiwa nje ya kazi hii bado nitakuwa balozi mzuri wa kuwasemea wanayanga kwa upendo na umoja na mshikamano ambao wako nao. Kwa kipekee kabisa niwapongeze pia watu ambao wameainishwa hapa kama walishiriki kwa moja kwa moja kuchangia. Nimeona kuna watu wa Yanga Influencer, na hawa Yanga Influencer mratibu wetu hapa ameeleza vizuri kabisa. Sio kwamba wao ndio wametoa kiasi chote hicho. Wao wana mchango wao, lakini wao walikuwa daraja la kuwaunganisha wanayanga duniani kote kuweza kufikia na kutoa huo mchango. Kwa hiyo walitengeneza namba ya simu kwa ajili ya wanayanga kuchangia. Na uzuri bwana, Yanga Influencer ni wasomi. Hapa amekuja na ushahidi wote wa miamala yote iliyofanyika hadi kufikia kiasi hiki cha shilingi milioni 4,024,000 ambayo imeletwa hapa. Yote ni nyaraka za mitandao ya simu ambayo ilichangishwa imeletwa hapa. Kwa maana yake.